Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa ambayo inawahusu wasanii wetu wa Tanzania wote, lakini pia wasanii wa South Africa, wasanii wa Nigeria. Kibongobongo bana, mziki wa mapiano ambao tunaamini kwamba asili yake umetokea South Africa. Sasa kibongo bana, baada ya kuwa mziki umeweza kutrend sana, wasanii wengi sana wamefanya mapiano wengi sana. Kuna Teacher Konde, kina Mario, kina Baba Levo, kina Diamond pata mziki, wasanii wengi ukweli, kina nani wamefanya mapiano wengi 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 sana. Lakini sasa cha ajabu, mapiano zetu kumbe hazijafika sehemu yoyote. Sawa, tumefanya nyingi, wasanii wamefanya nyingi sana, kina Rayvanny wamefanya, kina Focalistic, kina Diamond pata mziki wengi sana kiukweli, wengi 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 sana, mpaka fikia hatua wasanii wa bongo wengine wakasema jamani, tuwe na mziki wetu na sisi, sio kuiga kila siku. Ukitoka mziki huu tunaiga, ukitoka mziki wa hivi tunaiga. Kwa nini na sisi tusiwe na sound yetu na wao waanze kutuiga mziki wetu? Umeona? Kwa hiyo tukaamini kwamba kwa jinsi wasanii wetu wa Tanzania walivyofanya amapiano walivyo wengi, basi mziki wetu au amapiano ambazo zimefanywa na wasanii wetu utakuwa zimefika mbali zaidi. Lakini cha ajabu sasa, wenye mziki ambao ni wa South Africa wameweza kuandaa tuzo wameandaa tuzo huko South Africa, lakini hakuna hata msanii mmoja ambaye ametokea Tanzania ameweza kuwakilisha kwenye mziki wa mapiano, hakuna hata mmoja. Lakini kwa Nigeria wapo wengi sana hapa, wapo wengi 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 tena wa kutosha sana. Kina Davido wapo, kina Asake wapo, Wizkid na wengine wengi wapo kwenye nyimbo za amapiano. Sasa Watanzania wameweza kujiuliza ni kwa nini kwanza? Kwa sababu kama ni nyimbo za mapiano kibongo zimefanya vizuri sana. Ukienda clubs, kwenye club nyingi zinapigwa nyimbo za mapiano, lakini kwa nini kibongobongo hatujatajwa kwenye tuzo ambazo zinaandaliwa kule South Africa, ambazo nyimbo za mapiano zina yani ni tuzo za nyimbo za mapiano, lakini hakuna msanii anayetokea Tanzania anayetuwakilisha kule. Shida ni nini? List ya wasanii ambao wameweza kutaja inaitwa ni Friends of Amapiano. Wa kwanza ni Ami Faku, wa pili ni Asake, wa tatu ni Beast, wa nne ni Cassper, wa tano ni Davido, alafu kuna Mark G, Msaki, Wizkid na wengine wengi hapa wameweza kutajwa kwamba ambao wanawania kwenye kipengele cha Friends of Amapiano. Sasa hapa watu wakaanza kujiuliza sasa ni kwa nini sisi wa Tanzania kwenye kipengele hicho hatumo na wasanii wetu wamefanya mapiano wengi kweli kweli. Huyo akasema kwamba waandaaji wa tuzo za amapiano nchini Afrika Kusini wametoa listi ya watakaowania tuzo hizo. Muziki huo wa amapiano ambao chimbuko lake ni Afrika Kusini, lakini ulipata nafasi ya kusambaa ulimwenguni kote. Kupitia orodha ya watakaowania tuzo hizo kwa mwaka huu wamewekwa kipengele cha wasanii walioleta mchango katika muziki huu, ambapo miongoni mwa wasanii waliotajwa katika listi hiyo ambao wanatokea nje ya Afrika Kusini ni Davido, Asake na Wizkid. Na sio kama mkurugenzi wa tuzo hizo DJ Qnes alisema kuwa nia ya tuzo hizo ni kusherehekea wakali wote wa muziki wa mapiano na kutangaza muziki na tamaduni za Kiafrika. Kwa hapa Tanzania, licha ya kuwa magoma kibao makali ya mapiano, lakini hakuna hata msanii mmoja aliyepata nafasi ya kutajwa katika tuzo hizo. Unahisi sababu inaweza kuwa ni nini hadi hatujatajwa kwenye nyimbo kwenye tuzo hizo za mapiano huko South Africa? Wasi kwamba waiona hiyo hiyo hiyo, nikikumbuka ilivyokuwa ikiwasema wasanii wenzake eti hizo mapiano zenu wa South Africa wenyewe wanazicheza, mimi kama mdau wa muziki sikupenda hata kidogo. Wasema sinijua Dynamo lazima atakuwepo. Tena yeye ni star wa Afrika. Sasa imekuwaje na yeye kwenye mapiano hajatajwa? Jamani, poreni, muziki wenu haujulikani sehemu yoyote. Msijikute nyewe mnajua muziki halafu muziki wenyewe hausikiki sehemu yoyote. Wasi kwamba mwana Burna Boy hapo hayupo, kwani sio star? Wasi kwamba angalia vizuri, wanasema amapiano. Diamond alifanya mapiano mingi, Rayvanny tena makolabo mingi mno. Si walisema superstar ndo amapiano ya kwanza? Hunielewi, niongeze volume. Jamani, hali ni ngumu sana, mziki wetu haujulikani sehemu yoyote. Wanasema sasa nakwambia, si walisema superstar ndo mapiano ya kwanza? Leo si walishirikishwa na wastar wa South Africa, Konde, Dynamo, Rayvanny, wote mapiano tumetoa.
lakini hazijafika sehemu yoyote. Kifupi ni kwamba mziki wetu bado sana. Wanasema sasa kama wanaimba kila mtu pombe, unategemea zitashindana wapi? Wanasema kwamba tuache shobo tutengeneze vya kwetu. Wanasema bongo mziki wa kinafiki sana. Sasa washaanza kutambia kwamba waleta amapiano wao, hasa huyo jamaa wa gereji. Wanasema kibongo bongo amapiano kali ni Selema, Mapopo ya Luo, hizo zingine ni chipuli chipuli tu, hakuna chochote. Wanasema kama Mondi angemposti aka angetajwa. Wanasema piano za bongo biti hazina ujazo, hazina hata raza ya kusikiliza, labda za Mbosso tu na Konde, wengine ili mradi tu imefumuka tu from nowhere, lakini haina mpangilio kamili. Wanasema kwamba ndo tuache kuwashobokea, maana tumekuwa kimbelembele kuwapa show. Wanasema shobo tuache jamani. Jamani wa South Africa Wasauzi wanajipendekeza kwa Wanigeria, maana Wanigeria wametoboa, lazima wawalete, ila sisi wanachukulia ni poa sana, ndio maana hatujatajwa pia. Wasema mlikuwa hamjui kwamba South Africa na Nigeria ni marafiki wao. Wanasema kwamba hawa wanaogopa wabongo, nyimbo nyingi za bongo walizocheza mapiano zinatamba sana nje ya Afrika, so wanaona wakiwapa tuzo watafungua wigo kwa wabongo. Wapumbavu sana, wivu na wasumbua tu hawa. Tusikate tamaa, sisi nyimbo zetu ni kali. Wanasema kwamba sisi huwa tuna gundu sana, aliyeturoga nadhani sasa ni shoga. Wanasema kwamba ni roho mbaya tu, mbona amapiano ya bongo ni kali sana kuliko hata ya huyo Asake. Wanasema kwamba Wizkid kaimba amapiano. Wanasema kwamba inatisha kwa wakati juzi nimemkuta baba yangu anasikiliza mapenzi yatamuua, mama anasikiliza basi nitongoze, sijui kuna nini nomaragwa, acha niendelee kuenjoy muziki. Wanasema kwamba hawa wameona wakiwaweka wa Nigeria wataboost muziki wao na kacha yao, ndio maana Wizkid ana mapiano gani ambayo imevuka boda kama sisi. Wanasema kwamba mnatakaje sasa jamani? Acheni wivu. Nyie mziki bado hamjajua kuimba, ndio maana wao pia wamewakataa, hawajaweka kwenye listi ya amapiano bora za mwaka. Kwa hiyo nyie hamjui kuimba, kubalini tu nyie kuimba hamwezi. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe komenti yako chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kabisa kusubscribe, kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea taarifa zote ambazo tunakuwa tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila siku kila wakati. Ciao.